إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد ولم يترك شيئا مما أمر به إلا بلغه. فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وهدى الناس من الضلالة ونجاهم من الجهالة وبصرهم من العمى. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ثم أما بعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine na tawfik ya kufika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Tunakumbushana mlango huu adhim ambaye ni fiqhul masalih wal mafasid. Fiqhul masalih wal mafasid. Katika darsa iliyotangulia tulizungumzia min haythu wuqu'ihima fi dunya kama qala al-ulama rahmatullahi alayhim ajma'in. Maulama walitueleza kwamba masalih na mafasid hapa ulimwenguni taqa'u ala khamsati awjuh, kuna jinsi tano. Jinsi ya kwanza kuna maslahatun khalisa, kuna mafsadatun khalisa, maslahatun wal mafsadatu lakin al maslaha hiya aghlab, mafsadatu wal maslaha wal mafsada hiya al ghaliba, at-tasawi baina al maslaha wal mafsada. Mambo matano. Ima kitu kikawa ni maslaha, yani kizuri kwako pasina shaka, ama kikawa ni kiovu kwako pasina shaka, ama ikawa kuna khairi na kuna shari lakini khairi ni nyingi, ama kukawa na shari na khairi na shari ni nyingi, ama ikapatikana atasawi baina almaslaha walmafsada, ikawa ziko sawa maslaha huku mafsada huku. Na tukazungumzia haya bitafsil pale maulama walipoelezea kwamba ittafaqu ala ithnain wa ikhtalafu ala thalath, walikubaliana maulama juu ya mawili peke yake, tatu zilizobakia wakatofautiana, wakawa na rai mbalimbali. Walilokubaliana juu yake ni kwamba naam, ulimwenguni kunaweza tokea jambo, kuweza patikana jambo ni maslaha fihi au fiha mafsada, lakini almaslahatu hiya alghaliba. Jambo zuri ndani yake kuna jambo baya, lakini uzuri ukazidi. Na pia kuweza tokea jambo ambalo ni mafsada fiha maslaha lakini almafsadatu ya ghaliba. Yaweza tokea jambo ni baya, kuweza patikana uzuri kidogo ndani yake, lakini ubaya ndio mwingi zaidi. Hilo wakakubaliana maulama kwamba la shak hadha yaqa'u fil ard bal kathiran ma yaqa. Kila walitofautiana juu yake ni je, yaweza patikana duniani maslahatun khalisa? Je, yaweza patikana mafsadatun khalisa? Haya mawili wakatofautiana. Duniani kuweza patikana kitu ni kizuri tupu, hakuna sharia yote, hakuna ubaya wote. Yaweza patikana jambo baya kabisa, khalis asli, hakuna uzuri wote. Haya tulizungumzia. Na mwisho tukazungumzia ikhtilafu iliyotokea baina maulama kuhusiana na atasawi baina almaslahati walmafsada. Je, yaweza kusawazika ikawa ni sawa maslaha na mafsada kwa jambo moja? Na hili pia lillahi alhamdu tukalizungumzia. Ama sala ambalo tulibakishia bali tulidokezea ni kuwa je, hal i'tabara ash-shar'u al-masalih wal mafasid? Je, sheria ya Kiislamu imetambua swala hili ambalo tulizungumzia, maslaha na mafsada katika Uislamu ipo? Waljawabu naam. Jawabu ni kuwa ndiyo. Katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunayo maslaha na kunayo mafsada. Bal qulna hadha min madhhabi ahli sunnah wal jamaa wa hiya aqida salafuna salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hii ndio madhhab ya ahli sunnah wal jamaa na ndio aqida iliyo sawa kutoka kwa wale waliotangulia masahaba waliofuata baada yao ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabniyun ala taslihi au tahsili almasalihi. Sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejengeka juu ya tahsil almasalihi wa takmiliha, kwamba hizi sheria za Mwenyezi Mungu malengo yake kubwa ni kuleta manufaa kwa huyu mwanadamu tahsilan, kisha takmilan, kukamilisha hii maslaha, hii manufaa kwa huyu mwanadamu, kumletea na kuikamilisha, bali kuidumisha. Vile vile upande wa pili, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabnaha imejengeka juu ya jambo gani? Darul mafasidi biakmaliha au taqliliha, kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kuondoa kila sampuli ya mafsada kwa ukamilifu ama kupunguza baadhi ya mafsada ili ibakie angalau. Hii ndio aqida ya salafu salih, bali ndio madhhab ya ahli sunnah wal jamaa, kinyume na wengineo ambao tulisema wanajinasibisha na Uislamu, lakini katika mafunzo yao wanasema bali sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina hikma, hatuwezi tolea sababu, bali Allah alitoa tu amri na Allah akatoa tu katazo. Lakini tulivyosema kwamba ahli sunnah wal jamaa madhehebu yetu yatufunza kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila amri ndani yake kuna maslaha, kila katazo ndani yake kuna mafsada. Utakapotekeleza amri utapata hii manfaa, utakapoepuka makatazo utapata manufaa ya kuepuka makatazo. Ikiwa amri utajiepusha nalo utaingia katika mafsada, uharibifu. Ikiwa katazo utatumbukia utajiletea pia uharibifu. Hii ndio hikma ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tukasema kuwa mitume wote wa Allah kile ambacho alikuja kulingania kwayo, kila mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri kubwa aliyopewa, umuhimu kuu ambao alikuwa nayo ni kufunza umma zao ya kuwa kipi ambacho ni chenye manufaa kwao waweze kulitekeleza, na kuwadhihirishia kipi ambacho ni chenye madhara kwao waweze kuepuka. Kwa hivyo huu mlango almasalih wal mafasid ndio hikma au sheria ya Mwenyezi Mungu imejengeka kwayo, ndiyo ilikuwa muhimmatu rusuli, kwamba kile ambacho walitilia umuhimu zaidi ni swala hili la kueleza kipi cha manufaa kwa wanadamu waweze kutekeleza na kipi chenye madhara kwa waweze kujiepusha nayo. Jambo lingine ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu kwetu sisi kuamini hakuna amri yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea ila ndani yake kuna maslaha, bali hakuna katazo lolote ambalo Allah ametuelekezea ila ndani yake kuna mafsada, aidha utajua ama hutojua. Ndio tukaingia katika mlango wa pili tukaelezea hivi ya kuwa katika baadhi ya awamirillah kuna hikma ambayo imefichikana. Kuna baadhi ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu hikma hatuwezi kuielezea moja kwa moja, bali maulama wakaeleza kwamba amri sampuli hii wakaita kwamba ni al-ibtila, kwamba baadhi ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwa mfumo wa ibtila, kumjaribu huyu mwanadamu. Mfano wake ni kama upi? Mfano wake Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomamrisha nabii wake Khalil wake Ibrahim alayhi salam kwamba amchinje mwanawe Ismail alayhi salam, Nabiullahi Ibrahim akamweleza kijana wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kijana anaelezwa na baba, nimeona katika ndoto kwamba nakuchinja, je, wazo lako lipi? Kijana akasema, ya abati fal ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, tekeleza ulivyoamrishwa, utanipata katika wale ambao ni wenye kusubiri. Falamma aslama watallahu liljabin, Allah anasimulia baba alisalimu amr, amepewa amri ya kumchinja mwanawe pasina kuelezwa sababu, hakuambiwa sababu ni kadhaa. Kijana amefikishiwa ujumbe na baba ya kwamba twafaa kutekeleza hili amri pamoja. Je, uko tayari kushirikiana nami? Kijana moja kwa moja akasalimu amri. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqata ar-ru'ya. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuona kwamba wawili hawa tayari washasalimu amri, si kusalimu amri tu kuazimia, bali wakatekeleza hasa, kwa sababu Allah anasema watallahu liljabin, akamlaza kwa ubavu. Alipomlaza kwa ubavu na kupitisha kisu katika shingo lake, wanadainahu ayya Ibrahim, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa Nabiullahi Ismail, wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamwokoa Nabiullahi Ismail na tukamkomboa kwa kitu gani? Kwa kichinjwa ambaye alikuwa ni kondoo. Mfano huu maulama wanatuambia kuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, yeye kumchinja kwake mwanawe hakuna hikma ambayo tungeweza kuelezea, hakuna. Bali wanasema huu ni mfano tosha ya kuwa mengi katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala kuna yale ambayo ni ibtilaan. Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu huyu mwanadamu, je, ako tayari kutii amri? Unaambiwa fanya na pasina kuuliza kwa nini nifanye, unaitekeleza moja kwa moja. Hizi ni katika awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinakuja kwa mfumo ya nini? Ibtila. Bali akatuambia kuwa katika hizi awamir ambazo zinakuja ibtilaan, bimaana kuwa hatuelezi hikma yake hapa duniani, kwa sababu Nabiullahi Ibrahim lau angemchinja mwanawe Ismail, je, faida gani ambayo tutasema kiulimwenguni Nabii Ibrahim angepata? Bali faida gani ambayo Nabii Ismail angepata kwa kukubali kuchinjwa? Allahu a'lam. Kwa hivyo amri sampuli hii ni ibtilaan. Allah anachotaka kuona kwa huyu mwanadamu nini? Imtithalu al-amr, al-imtithalu lil-awamir. Yataka tu kuona je, utatekeleza hii amri, kisha anakutoa katika amri kama hiyo, kama ilivyotokea kwa Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Nabiullahi Ismail alayhima as-salatu wassalam. Kisha maulama wakatueleza ya kuwa lazima tufahamu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudia tena, ndani yake kunayo maslaha. Makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kunayo mafsada, kunayo mafsada kwa huyu mwanadamu fi dunya wal akhirah. Katika awamir kunazo maslaha fi dunya wal akhirah. Lakini wakatuambia hivi ya kuwa ili tuweze kuelewa vizuri amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo matatu muhimu zaidi kila mmoja wetu tuweze kutilia maanani. Jambo la kwanza ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuamrisha lolote ila analipenda. Hakuna amri ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu anaelekezea waja wake ila huwa Mwenyezi Mungu kwanza anapenda kile kitendo. Na wewe kila utakapochukulia hivi amri ya Mwenyezi Mungu, bila shaka itajenga nini katika nafsi yako? Itajenga mahaba, na utapata ladha kwa kufanya kitendo kama hicho. Lakini leo hii utapata ya kuwa wengi katika Waislamu, pamoja na kuwa tunaswali, lakini swala mara kwa mara katika nafsi zetu yatutia dhiki. Saum, hata kama tutafunga, wakati mwingine unasikia kukerwa. Ibada aina yoyote ile utatekeleza ndiyo, lakini kibinadamu iko kipindi ambacho unahisi kwamba hili la kutia uzito. Nini ambacho kinakosekana ndani yake ama ndani ya nyoyo zetu? Ni hii kaida ya kwanza ambayo ni almahabbatu.
Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kuwa ibada imejengeka juu ya misingi mitatu. Al-ibadatu tubna ala thalathi qawaid au thalathati qawaid. Ibada zote kwa jumla lazima ipatikane misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni almahabbatu. Ibada yoyote unapoifanya Muislamu, mwanzo ndani ya moyo wako lazima iingie mahaba, kupenda kufanya ile ibada. Swali kwa sababu unapenda kuswali. Funga na ujalie ndani ya moyo wako mahaba ya saum. Toa sadaka, jalia ndani ya moyo wako mahaba. Hii itajalia hii ibada kwa nini? Kwa ni kitu amrun marghub, amrun mahbub, kile ambacho unakipenda. Bila shaka kila mara kwa akili yako utakuwa unatamani kufikia kile kitendo. Kwa sababu gani? Unaipenda. Lakini tatizo letu ni tunapata uzito wa ibada kwa sababu mara nyingi moyo wetu haina mafungamano na ibada tunaifanya. Kisha ibada ikimalizana nayo utapata kwa mshangao tunatoka ni kana kuwa hiyo ibada moja kwa moja ishakubaliwa, wala hatuna eti fikra ya kusubiria ibada ijayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kuhusu sala anasema ju'ilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa kitulizo cha macho yangu ndani ya sala. Bali ilikuwa akizongwa na jambo anaambia nini Bilal radhiallahu anhu? Anasema arihna biha ya Bilal, hebu tupatie utulivu wa nafsi Bilal, hebu adhini watu waje wasali tupate kutulizana nafsi zetu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ibada msingi wake wa kwanza ni almahabbatu. Tafuta vile utajenga mahaba ya ibada katika moyo wako, hii ibada itakuwa sahali. Masahaba wale waja wema waliotangulia, ukisikia habari zao, yale waliofanya, sampuli za tadhhiya, kule kujitolea nafsi zao, mali yao, sababu nini? Almahabba, walipenda kila kile ambacho Mtume aliwafundisha. Msingi wa pili wa ibada, anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya kwamba baada ya kujalia mahaba katika nafsi zetu juu ya ibada tunazifanya, jambo la pili tuwe na nini? Na kitu kinaitwa al-khawfu. Lazima tuwe na khauf. Kuwa na mahaba, kuwa na khauf. Na hii khauf inatusaidia kwa kitu gani? Khauf bila shaka ni kukimbia ama kuchukua tahadhari kutokamana na kitu fulani, kitu ambacho kinakutia uoga, kitu ambacho kinakuhatarishia usalama wako. Na hii khauf, mahaba itatuleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na khauf itatujalia kufanya nini? Kuepukana na makatazo yake. Pindi ukiwa na mahaba ukakosa khauf, unaweza kuwa unafanya huku ibada, lakini upande wa pili unashikana na maasi pia. Lakini ukiwa na mahaba itakusogeza karibu. Ukawa na khauf, utaepukana na zile mahdhurat, yaliyokatazwa utaepukana nayo. Na jambo la tatu ni arraja, lazima uwe na matarajio. Mambo matatu haya ndiyo misingi ya ibada, ya kwamba ibada zetu ili tuweze kutekeleza kwa jinsi ambavyo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima hizi ibada ijengeke kwamba tunaifanya mahabbatan lillah, tunampenda Allah. Hatofanya ibada kana kuwa tunasukumiziwa, la, unaifanya na moyo, kwa moyo wako wote, mahabba. Kisha khaufan, unaogopea, kuogopea adhabu ya Allah, bimaana ya kuwa utaepukana na makatazo, unakuwa na mahaba ya kufanya ma yurdillah. Kisha khaufan, unaepukana ma yubghidhullah. Kisha rajaan, lau tasimamia kwa khauf peke yake, ina maana pia tutakuwa na uoga zaidi. Weza kuwa na mahaba na khauf, lakini hali yako bado usipate utulivu wa nafsi. Kinachohitajika kwako cha tatu nini? Ni arrajau, tuwe na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi alkarim, tukijaliwa fursa nyingine tutazidi kubainisha haya masala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.